Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya KVIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Tony Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya juu.
Brother, mpira unachezwa dakika ngapi?
90.
Maandalizi ya mpira nje yanafanywa kwa muda gani?
Zaidi ya hizo dakika 90.
Maandalizi gani yanafanywa zile dakika zaidi ya dakika 90?
Wachezaji kwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kufanya mazoezi.
Ah. Sawa, asante, nashukuru bwana. Mzalo umeelewa.
Kuna nini hapo sasa? Mbona hujamalizia na umetuacha njia panda?
Ah, nimeshukuru umewaambia watu namna ambavyo maandalizi yanavyofanyika dakika 90 ndani ya uwanja na zaidi ya dakika 90 nje ya uwanja kwa sababu ya nini? Ya mazoezi. Nimekuunga mkono na kukubalia katika hilo.
Au kuna lingine ambalo umemaanisha mimi nimejibu kinyume na vile ulivyokuwa unataka?
Ah, hakuna. Hakuna, isipokuwa nataka nikufahamishe. Kuna siku moja jiulize na jipe nafasi ya kutafakari. Kwa nini vyama vyote vya soka duniani kuna double F?
Double F.
Hiyo nakupa homework kafanye.
Sasa hiyo si ni Football Federation?
Aha, ukiweka Football Federation, ukiweka Football Fitness anakwenda haiendi.
Hiyo KISUGU haipo bwana. Football Fitness haipi.
Aha. Nimesema ukiweka Football Fitness anakwenda au haiendi.
Sasa wewe KISUGU umezungumza kuhusiana na kwa nini mashirikisho yote ya mpira duniani yana double F, kwa maana ni shirikisho la mpira. Sasa kwa Kiingereza inaenda kwa Football Federation. Hizo F lazima
Sijakukatalia. Wewe umeweka Football Federation, sijakataa. Mimi nikiweka Football Fitness nakwenda kwenye herufi ya zendi yangu mimi
Ni kwa mujibu wa maelezo yako, sio shirikisho la mpira duniani.
Sawa, ya kwangu mimi nakwenda endi.
Hiyo inaenda wapi?
Football Fitness kwenye double F, mtu akikwambia nenda kaandike Football Fitness, unaweza kuandika, huwezi kuandika?
Ni maoni yako na
Sawa, unaweza kuandika, huwezi kuandika?
F inawakilisha iwakilishi. Ni sawa na msanii Roma alivyosema kwamba ni football failure. Ni maoni yake.
Sasa kumbe mimi nikisema football fitna.
Inaapia iapi. Inaapia wapi? Mbona mnanichanganya?
Kwa hiyo niwaambie tu wana Tabora, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nami leo kesho tutakutana Tabora
Safari inaanza.
inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mbele Simba, nyuma KISUGU.
Yaani tunapokwenda kwenda kupambana kuhakikisha tunakwenda kupata pointi 3. Mwenye nafasi ya kupata dua na sala ataweka dua na sala. Mwenye nafasi ya kwenda kuisupport timu kwa kwenda kushangilia atakwenda kushangilia. Kwa sababu slogan ya Simba inasema Simba nguvu moja. Simba aliyekuwa Tabora ni sawa na Simba ambaye aliyekuwa Mtwara, Lindi, Shinyanga, Mbeya, Iringa, Bukoba, Morogoro, Mwanza, Arusha, Mbeya, yani sehemu zote. Kwa sababu dua na sala katika maeneo yanafanyaje? Inafika. Lakini inshallah nawaambia wana Tabora, Ali Mikoa maarufu KISUGU, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akipenda tutaungana nasi pamoja kesho kwenda kuisupport timu yetu kuhakikisha tunachukua point 3. Kuna mtu amekufa 4. Yo itaki, mbona uizungumzi kaka?
Miko, ndo maana umevaa jezi ya taifa.
Kuisupport timu ya taifa full style. Na ndio maana nawaambiaga siku zote wa Tanzania kwamba football ya Tanzania imesogea.
Bwana. Sahihi.
Leo tumekuwa sio wanyonge tena kwenye bara la Afrika. Juzi timu yetu, timu ya taifa ya full style, tumekwenda kuwapiga Namibia nyumbani kwao. Na hivi ninavyozungumza na wewe tayari timu iko njiani inarejea. Kwa hiyo kikubwa kimsingi waandishi wa habari pamoja na Tanzania tukipata nafasi ni kwenda kuwapokea ili kwenda kuwapa moyo kuhakikisha tunafanya mashindano, tunawapa support ili kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano, kwa sababu tunapambania pia kwenda kuwakilisha katika mashindano ya AFCON, katika mashindano ya full style.
Umekuwa mstari wa mbele sana wewe, hususan linapokuja swala la timu za taifa. Wewe kama KISUGU, kwa nafasi yako ya hapa station, unachukua nafasi gani kuwashawishi wengine kuungana nawe kwenye jambo la kitaifa?
Kwanza niwapongeze sana watu wa station. Ni moja ya watu ambao wanaipambania sana kwenye taifa lao. Ni watu ambao wanaonyesha moyo sana kwenye taifa lao. Wanasimama kwenye dua na sala, Na baadhi yao wanajitokeza kwenda kuisupport. Mimi naamini katika jambo hilo station tumefanyaje? Tumefanikiwa sana. Kwa sababu tunajua umuhimu wa taifa, tunajua umuhimu wa nyimbo ya taifa na tunajua umuhimu wa timu ya taifa. Na ndio maana watu wa station tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaisupport timu yetu. Na ndio maana baadhi ya waandishi wa habari wameshakuja kufanya interview nyingi sana pindi endapo timu ya taifa inavyocheza katika taifa lao. Wamekuwa wakisimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya nini vizuri. Kwa hiyo jambo lilokuwa mbele yetu hivi sasa tunaendelea nao. Kwa hiyo Watanzania bado tunahitajika kuendelea na michango kwenda kuisaidia timu yetu ya taifa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Tunapozungumzia timu ya taifa, hatuizungumzii timu ya taifa Star peke yake. Tunazizungumzia timu za taifa zote kwa ujumla wake. Maana yake tuna timu ya taifa hivi sasa ya kina dada kuhakikisha na kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Juzi tumetoka kupoteza na Zambia, lakini tumecheza kwao. Kuna mechi ambayo marudiano kwenye nchi yetu. Kuna timu ya taifa Full Style pia nayo inahitaji support kutoka kwa nini? Kwa Watanzania. Kwa hiyo bado tunapewa nafasi ya kwenda kuichangia timu ya taifa, mwenye 100, mwenye 200. Mitandao ya kijamii ipo, ukienda katika mitandao ya kijamii utaona namba ili kuweza kuichangia timu ya taifa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye taifa letu, kwa sababu timu ya taifa ya Tanzania wenyewe ni Watanzania.
Mimi nikushukuru kwa uzalendo unaojitoa kwenye timu yako ya taifa.
Asante, na mimi niwashukuru sana waandishi wa habari namna ambavyo wanavyojitoa katika timu ya taifa, lakini pia mnatakiwa kuendeleza mkazo sana kwenye timu ya taifa waandishi wa habari. Juzi nilikuwa napitia rekodi ya Uingereza. Historia ya timu ya taifa ya Uingereza, waandishi wa habari wanasema ni timu yao.
Hata si ni timu yetu.
Asante, hongereni sana katika hilo.
Wewe ulidhani ni timu ya nani?
Hapana, nasema nawapa hongera sana waandishi wa habari katika hilo, ili muendelee kuisupport timu ya taifa ya Tanzania na hizi ili iweze kuwa timu yenu ya taifa ya Tanzania. Kwa sababu mimi naamini ubora wa timu ya taifa unaanzia kwanza kwa waandishi wa habari. Maoni yao na mitazamo yao naamini ni moja ya nafasi kwenda kuitengeneza timu ya nini? Timu ya taifa. Leo bila ya waandishi wa habari, mtu Alfaya bin Baswa la kwetu kule Mkugilo, Mikere Misati, hawezi kujua namna ambavyo timu ya taifa inatakiwa ipewe support. Hawezi kujua timu ya taifa inatakiwa kuchangiwa. Zaidi ya kwenu nyinyi ndio watu ambao mnaweza kuwafahamisha Watanzania kuona namna ambavyo wanatakiwa kuchangia timu yao ya taifa.
Huyo ni Mikoi Kisugu, hivyo ndivyo anavyotamatisha. Uzalendo kwenye taifa ni jambo la muhimu zaidi. Kutoka hapa stesheni hatuna tena la ziada. Langu jina ni Jafet wa Mipango.